Ni kuamrishana kwa lazima na kukatazana kwa lazima, ndio maana yake hii. Hudhud amewashinda wengi miongoni mwetu hapa. Huyu ndege kuna siku aliwahi kupotea katika asri ya Nabii Suleiman alayhi salam. Nabii Suleiman akamtafuta, yuko wapi huyu ndege? Lau atarudi na hakuniletea habari za ukweli, mimi nitamtia adhabu kali sana au nitamchinja. Lakini huyu ndege aliporudi hakungojea Nabii Suleiman aanze mashtaka. Akamwambia Nabii Suleiman, nimegundua mambo ambayo hujagundua wewe, na nimekuja kutoka katika mji wa Saba, nimewakuta watu ambayo wanaabudu jua, Mungu wao ni jua na kiongozi wao ni mwanamke, na huyu mwanamke Mwenyezi Mungu amempa kila aina ya uzuri na anayo arshi iliyokuwa kubwa. Angalia ndege Hudhud amegundua kuna watu ambao wanaishi kinyume na dini, amemkimbia, amemletea kiongozi wake habari. Wewe kama Muislamu leo unajua Muislamu leo anaishi kinyume na dini, ikiwa huwezi kumrekebisha kwa sababu labda elimu yako ni ndogo, huna uwezo huo, basi mletee imamu wa msikiti. Lazima ipatikane watu miongoni mwetu ya kurekebisha hii hali. Wewe usingojee mpaka mtu leo amefariki sasa ndo unaanza kujuta, ya laiti ningelijua ningemwambia. Hapana. Leo kuna baadhi ya watu kukutana nao msikitini utafikiri huyu bwana nyumbani kwake huyu ni mtu wa peponi kabisa, lakini ukiingia ndani ya nyumba yake utashangaa, labda utasema nimepotea njia mimi. Utamkataza vipi mtoto wako asivute sigara? Utamkataza vipi mtoto wako leo asitafune miraa? Na wewe ndo ambao unatafuna miraa mbele yake, unajaza mashavu kama jipu. Si leo mtoto wa miaka 7, miaka 8, wewe mzazi unamvisha suruali ya kiume mtoto wa kike huyu, mti ukunje ungali mdogo. Si wewe leo mtoto mdogo wa kike unamsuka rasta, unamuunganishia nywele ya maiti, unampaka rangi ya mdomo, unampaka rangi ya makucha. Kuna wale ambao wanaopiga ramli na wanawake ambao ni makahaba. Tumefanya nini kuweza kuokoa maisha ya watu kama hawa? Wewe leo unaishi vipi na majirani wako? Unaishi vipi na wafanyikazi wako? Unaishi vipi na watu? Hii yote ni dawa miongoni mwa kuamrisha mema na kukataza maovu. Hatuwezi kuwalazimisha watu kwa nguvu, wala hatuwezi kuwaamrisha kwa nguvu, lakini ndani ya nyumba yako ni lazima nguvu itumike. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lakini wale ambao watakaofaulu ni wale ambao wanaamrisha wenzao na kuwakataza wenzao. Leo Waislamu wengi wanadhania kwamba hii masala ya kuamrishana mema ni ya mashehe tu, maimamu msikitini, mashehe, maulama, maduat, yeye haimuhusu hii.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق